Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wa chaneli yetu pendwa ya Ustadh Shafii Online TV. Leo tena tupo katika mwendelezo wa vipindi vyetu ambavyo kwamba vinapatikana katika chaneli hii. Tunaomba muwe pamoja nasi na muweze kusubscribe, kuweze kutufuatilia vile vipindi ambavyo kwamba vilivyopita muweze kuviona na vipindi ambavyo sasa vinaendelea na vitakavyofuata baadaye. Lakini baada ya muda mrefu kupita na kukaa kimya, tunaomba radhi kwa kuwa kimya kwa masiku kadhaa ambao kwamba shekhe atatueleza ukimya huu ulikuwaje. Lakini vile vile tunafuatilia komenti zenu na tunawashukuru kwa kile ambacho mnachokitazama kuwa ni wenye kupata faida ya kuelimika, na tunashukuru pia kwa kutupa message kwamba jamii inafahamu, inapata kuzinduka. Lakini leo tupo na Ustadh Shafii katika kipindi chetu hichi. Kabla hatujaenda moja kwa moja kwenye mada husika, utuambie huu ukimya wako ulikuwa wapi? Maana tulikuwa tunasikia tu safari zimekuwa nyingi, ziara zimekuwa nyingi katika vijiji ambavyo watu wamepita wameenda kuchafua. Je, safari yako ilianzia wapi mpaka wapi na changamoto ulizokutana huko? Je, mafanikio ya safari zako, na kama kuna sehemu unahitaji Waislamu watoe nguvu zao kwa kiasi gani, kwa hali gani? Karibu Sheikh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi ndugu zangu wa Ustadh Shafii Online TV, mashallah, tumerudi tena katika jambo letu hili la kuendelea kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwaelimisha jamii watambue Uislamu ni dini ambayo Mungu kairidhia ili wanadamu washikamane katika dini hiyo. Tunajua katika dunia kuna dini nyingi sana, zipo kila aina ya dini, lakini dini ya kweli inabaki kuwa ni Uislamu ambao Mungu mwenyewe ameusema katika sura ya 3 aya ya 19, baada a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna dina indallah alislam, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Kwa hiyo ndani ya wiki mbili tatu ambazo hatukuwa hewani, tulikuwa katika vijiji ambavyo tulifanya safari ya mji wa mkoa wa Mtwara, hususan katika vijiji vya Masasi na Newala, na tulikwenda kule baada wenzetu kutumia nguvu kubwa sana kupita huko kwenda kutangaza dini yao na kuwadanganya watu kwamba dini yao ndio sahihi. Kwa hiyo na sisi tulipata safari ya kupita kila mahala katika vijiji ili kwenda kutangaza Uislamu, na tumepita takriban ya vijiji vinne vitano, na tumeziona baadhi ya changamoto ambazo nilizisema kwamba Waislamu tuna haja hususan mashehe ya kuingia vijijini kwenda kutangaza dini, ukweli wa kutangaza. Lakini ikiwa tutabaki tu katika mikoa mikubwa, basi dini itabaki hapa, lakini vijijini dini huenda ikapotea kwa kasi sana, kwa maana mila zimeshamiri, watu kutojua Uislamu, na kwa maana vitu ambavyo havina maana katika Uislamu ndivyo vimeshamiri. Kwa hiyo ni waombe Waislamu hususan wale mashehe, maostazi, maalim, basi tuwe tunapanga ratiba za kuelekea katika vijiji, na niwaombe Waislamu sapota zao zinahitajia katika kuwafikia watu vijijini. Nimekwenda nimekuta watu wanahitaji majuzu, watu wanahitaji misahafu, watu wanahitaji vidii, vitabu, wengine wanahitaji walimu wa madrasa, wanalalamika kwamba kipande hiki hakina walimu, wengine wanahitaji misikiti. Kwa hiyo mama kana itakavyokuwa, basi mahitaji yanahitajika sana katika vijiji, na nguvu zenu Waislamu na sapota zenu zinahitajika ili tuende kule vijijini. Kwa hiyo niwaombe Waislamu, kila ambaye atakayepata kunisikiliza kwamba nasema nini, basi inshallah kama ana majuzu, ana misahafu, ana vitabu, ni bora viwakilishe kwetu, ili tuna ziara tena, hatujamaliza, tumerudi tu mara moja, kisha tutaendelea. Wakati narudi hapa nimekutana na vitu vingi, na alhamdulillah Waislamu wamenitumia message wengi sana, wametuma comment zao. Kwa hiyo tumerudi, tutakuwepo kama muda wa wiki moja hivi, alafu tutasafiri kuelekea vijijini inshallah.
Tunashukuru Sheikh Shafii kwa maelezo mazuri machache yenye kupata faida ambayo kwamba umeelezea Chache wa maelezo kuhusu safari yako, na imani kwa pamoja tutakuwa tumeelewa kwa yale ambayo ameyazungumza Maalim Shafi ama Sheikh Shafi. Kwa yote ambaye kwamba anaweza kusapoti hizi safari, hazijaishia safari hii kwamba ameweza kurudi. Safari zina mwendelezo na watu bado wanaharibu sehemu ya kwamba wao wanatakiwa wafike kufanya dai kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeyote yule ambaye atakamtaka kwa kusapoti safari hizi, basi utampigia kwa namba ya simu ya Sheikh Shafi 0716747459, 071674747459. Hiyo ni katika zile sehemu za michango ya kuendeleza safari zile sehemu ambazo zimekwamishwa kwa namna ya kiimani yetu ya dini ya Kiislamu. Tunaenda kwenye mada husika. Leo imekuwa bahati, ni siku ambayo tumekutana hapa ofisini, lakini vile vile imekuwa na changamoto ambazo wewe ulipokuwa haupo tulikuwa tunazipata kwenye channel yetu. Na miongoni mwa aya katika maandiko watu wanataka kujua, katika sura ya 18 aya ya 86 Qur'an inasema, mpaka alipofika machweo ya jua nchi ya magharibi, aliliona linatua katika chemchemu ziwa matope mengi, na pale akawakuta watu, tukasema, ewe Dhulqarnaini, waadhibu au wafanyie wema. Hii aya kwa uchache wangu wa elimu na watu walivyokuwa wanaleta hoja, wanataka kujua hili jua kweli lilizama kwenye matope? Hii aya Sheikh Shafi, tunataka utuchambulie, ututoe katika kiza tuweze kuelewa hii aya lengo nini, makusudu yake nini, imekaaje kaje tafasiri yake. Naam.
Na niliona hiyo, kuna mtu alinitumia, Mkristo mmoja alikuwa anajenga hoja kwa kudai kwamba jua linazamaje katika matope. Kwa hiyo ina maana akaithibitisha kwamba Qur'ani haipo sawa kwa sababu inathibitisha kwamba jua lilizama katika matope. Lakini kuna jambo ambalo hapo halijaeleweka. Hayo maneno sio Mungu ndo anatuthibitishia kwamba jua lilizama katika matope. Mungu anatusimulia historia ya Dhulqarnaini. Watu watambue Dhulqarnaini kwanza sio mtume. Dhulqarnaini ni mwanadamu wa kawaida ambaye kuna historia kubwa imepita ndani yake hapo alipokuwa anazungumza mpaka akaamua kufanya safari kwenda kutafuta chemchemu hiyo iliyoko mahala pambali. Kwa hiyo alipofika kule mahala katika hiyo mto ziwa ambalo wanasema la moto lakini lenye matope, asili yake lina maji ya moto lakini lina matope, akaliona fawajada. Emsoma Kiarabu chake hapo ni nini? Katika 18:86 Qur'ani alizungumza Kiarabu gani ambacho kimetumika hapo, alafu tutapata jawabu zuri la kusema.
18:86 Qur'ani anasema, hata idha balagha maghriba shamsi wajadaha taghrubu fi aini hamiatin wa wajada indaha qauma qulna ya dhal qarnaini.
Qur'ani. Rudia tena, rudia tena juu.
Hatta idha balagha maghriba shamsi wajadaha taghrubu fi aini hamiatin wa wajada indaha qauma qulna ya dhal qarnaini imma an tu'adhiba wa imma an tatakhidha fihim husna.
Kwa hiyo Mungu anatusimulia historia ya Dhulqarnaini ambaye alikuwa ni mfalme tu, alikuwa mtu wa kawaida, sio mtume wala sio nabii. Alifika mahala akafika katika hiyo chemchemu ambapo yeye anasema akalikuta, fawajada, manake akaliona jua linazama katika chemchemu ya matope tena ya moto. Yeye aliliona jua linazama kule. Kwa hiyo sasa imekuwa hoja, watu wanasema Qur'ani, Mungu anasema jua linazama katika matope. Kwanza Kiswahili hiki kiondoke. Sio Mungu kasema ndo kaliona, au Mungu anathibitisha kwamba jua linazama katika matope. Mungu hajathibitisha hivyo. Mungu anasimulia historia ya Dhulqarnaini, yeye aliliona jua linazama katika matope. Yeye ndiye aliona kwa fikra yake lile jua linaingia nini kwenye matope. Kwa nini nasimulia hivi? Nasema hivi kwa sababu jua haliwezi kuzama katika matope.
Kwa nini haliwezi kuzama? Hii dunia unavyoiona kwa jua, dunia inaingia ndani ya jua, yani jua ni kubwa kushinda dunia. Ili dunia iifikie jua ni mara 318,000. Hii dunia hii ili ifikie jua ukubwa wake ni mara 318,000. Sasa jua linawezaje kuzama katika kidimbwi kile? Kwa hiyo ni fikra ambayo mtu unatakiwa ufikirie hapa kilikuwa kinazungumzwa nini? Kama dunia ifikie ukubwa wa jua ingie mara 318,000, jua linawezaje kuzama katika matope? Kwa maana hiyo tafsiri inayotafsiriwa muono huo sio sahihi. Kwa sababu unajua namna ya dunia hii ilivyoumbwa. Dunia hii ilivyoumbwa, dunia huwa inalizunguka jua kwa muda wa siku 365. Ndipo tunapata majira yale ya kiangazi, masika, kipupwe, vuli, zote zinapatikana kwa dunia kulizunguka jua.
Pole.
Kanuni zilivyo, kidogo kinakizunguka kikubwa. Kwa hiyo dunia kwa sababu ni ndogo naingia mara 318,000 kwa jua, dunia inafanya kazi ya kulizunguka jua. Lakini jua nalo linazunguka galaxy. Kuna magalaxy ni makubwa kushinda jua, yanayazunguka yale, sijui umenielewa. Lakini dunia nayo inajizungusha katika mhimili wake kwa masaa 24. Ikijizungusha katika mhimili wake kwa masaa 24 ndipo tunapopata usiku na mchana. Nilipita pita kidogo huko lakini sio sana. Unapata ule usiku na mchana. Lakini jua nalo linajizungusha katika mhimili wake kwa siku 24, 25 mpaka 27. Ndipo tunapata force of gravity, kwamba mwanadamu sasa uweze kutembea usidunde dunde, kwa sababu dunia yenyewe inajizungusha katika ule mhimili wake. Sasa dunia kama inaingia mara 318,000 kwa jua, jua linawezaje kuzama katika kitu ambacho yeye ni kubwa mara 318,000 kushinda iko kitu alafu kizame mule? Sio, umeelewa ile swali nikikuuliza hivi?
Nakuelewa.
Eh? Unajua Qur'ani bwana tamu sana, ila watu hawataki kusoma Qur'ani, wanataka kuleta yani upinzani, kutokujifanya kujua. Hakuna kitu kibaya sana kama kutokutaka kuelewa. Yani mtu anatafuta ule ubishi aufanye aliyakuwa anajua kwamba ili jambo analofanya sio sawa. Sasa kwa nini huyu aliona hivyo? Huyu aliona kutokana na mtazamo wa macho yake ni kitu cha kawaida, ni machweo.
Sawa
Yani ukisikia kuchoa jua sio kuzama, ndipo linapopotelea lile jua. Kwa mfano, taarifa ya habari huwa wanasema jua litachomoza saa 1:30 katika mji wa Muheza Tanga, na litazama saa 2 kasoro katika mji wa Kasulu Kigoma.
sawa.
Unaona elewaje?
Imezama, imechomoza kwengine na inaenda kuzama kwengine.
Swali, je, pale Kigoma Kasulu ndo linatua chini ile jua ndo linazamia pale?
Hapana,
Kumbe sasa ni machweo tu ya jua, kwamba lile jua yeye aliliona linazama katika bahari ile, katika ile chemchem, yeye ndo kaona hivyo, kumbe kule ndo jua linapotelea na akakuta watu wengine. Kwa hiyo unaposikia jua limezama katika mji wa Kasulu, wewe ukikaa Kasulu pale unaangalia jua hilo linashuka. Hapana, pale ndipo mahala linapopotelea. Kwa mfano baharini ukiwepo, sisi watu wa Mafia tunatembea sana baharini. Ikifika alfajiri unaona kule chini kule ya bahari kule ndo kama jua linafanyaje?
linachomoza
Linachomoza, na likizama akili yako unaona kama linazama baharini kule, lakini kumbe ndio maeneo ambalo linafanyaje?
baharini. Sawa sawa. Na unaweza ukafika hatua ukasema mbingu ndo inaishia kule.
Linapotelea. Asante sana. Hata mbingu ukiitazama unaweza kuiona kama imeingia wapi?
Sawa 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 sawa.
Imeingia chini hivi, au kwenye mlima unakuta kama mbingu ile ndio imefanyaje?
Ndio imegotea kule.
Imegotea pale. Sasa wewe jicho lako ndo linaona vile, ndo Mungu ananukuu akaliona jua linazama katika chemchemu ya bahari ya matope, kama wewe unavoliona baharini lile jua linavotoka pale chini ya bahari. Utakuwa umeelewa kidogo sana.
Nimekuelewa sana sana sana, mashallah.
Sasa hii ndio Qur'ani ilivyo. Kwa hiyo hamna swali la msingi. Mimi naona swali ambalo mtu katengeneza, huyu hajui machomozo ya jua wala hajui machweo ya jua, hajui.
Sawa
Sasa hakuna swali la msingi hilo.
sawa
Kama lipo la msingi jengine unaona linafaa lete tulijadili, lakini hapo hakuna swali.
sawa. Tunashukuru kwa kueleza aya hiyo, na naimani wale ambao walikuwa na wasiwasi juu ya maelezo, yule ambaye kwamba alighushi au tunaweza kusema alileta maelezo yake tofauti na inavyo Takiwa Qur'ani tafasiriwe. Lakini vile vile tunaendelea na uchambuzi wa baadhi ya maandiko ambayo kwamba watu waliweza kuyachafua na kuleta maana zao za kidunia. Na niliwahi kupita katika klipu zako moja, uliwahi kusema, nataka kabla hii aya sijaisema hapa, uianze na hii klipu kuizungumzia. Uliwahi kusema siku moja kwamba Qur'ani hii ni ya Mungu, hawezi kutokea mtu kuichafua kwa kuibadilisha maneno ya ndani au tafasiri, imejitosheleza. Lakini kuna mtu amekuja akaitafasiri aya katika Qur'ani sura 31 aya ya 33, alitafasiri kwa kumzushia Mungu, naweza kusema hivyo. Lakini hii aya inasema, enyi watu mcheni Mola wenu na iogopeni siku ambayo baba hatamfaa mtoto wake wala mtoto hatamfaa baba yake hata kidogo. Bila shaka ahadi ya Mungu ni haki, basi asikudanganyeni maisha ya hii dunia, wala asikudanganyeni yule mdanganyaji mkubwa Ibilisi katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Hii aya nilivyoitafasiri mimi kwa mujibu wa maandiko namna nilivyonukuu, lakini huyu mwingine alinukuu tofauti akasema wala asikudanganyeni mdanganyifu ambaye yeye sasa anamsemea ni Mungu. Tupe tafasiri. Kwanza mimi kwanza nataka umtoe kwenye wasiwasi. Hii Qur'ani imekamilika vipi Sheikh?
Kwanza mimi niwaambie hakuna swali katika Qur'ani ambalo mtu atakuja kulitoa makosa. Hakuna hilo swali katika Qur'ani, wala hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuthubutu kuitoa makosa Qur'ani.
Sawa sawa.
Na niwaambie Waislamu, swali likikushinda usiseme Qur'ani haina majibu. Sema we elimu yako imefika mwisho, tuachie sisi wenyewe wenye Qur'ani yetu tuweze kukutosheleza.
Sawa
Niliwahi kuzungumza kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe katika Qur'ani ametamba. Amesema hii Qur'ani ingekuwa haikutoka kwa Mungu wa kweli, watakuta ndani yake kuna tofauti.
sawa. Sawa
Kwa hiyo wewe ukiona Qur'ani kuna tofauti, basi hiyo haikutoka kwa Mungu, na madhali Mungu ndo kaiteremsha mwenyewe, anasema hii haina. Ndio maana sisi tunatamba humu hamna tofauti.
sawa sawa.
Niliwahi kuzungumza na mtu mmoja akanambia Qur'ani ina tofauti sana. Nikamwambia kwa nini? Akanambia namna ya uumbaji wa dunia hii Qur'ani imejichanganya sana. Nikamwambia mahala gani ambapo unakuwa wewe hujaelewa? Alinitolea aya mbili. Aya kwanza Mungu anasema ameumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku 6. Lakini aya ya pili akasema Mungu ameumba mbingu kwa siku 2 na ardhi siku 2 na vilivyomo ndani yake kwa muda wa siku 4. Jumla unapata ngapi?
8 hizo.
Hii hesabu inakuja 8, hii inakuja 6. Namna gani Qur'ani ilivyojichanganya?
Vipi sawa?
Nikamwambia Qur'ani haijachanganya, ila wewe unashindwa kuelewa kwa sababu katika ile mbingu na ardhi kuumbwa kwa siku 2 na 2 na vilivyomo ndani yake siku 4, Mungu alimalizia neno kwa hesabu mnayohesabu nyinyi. Shika hii point. Zinakuwa 8 kwa hesabu mnayohesabu nyinyi. Lakini sasa Qur'ani unapoitazama kule kuumbwa mbingu na ardhi, Mungu asemi kwanza mbingu hii na ardhi, hasikusudii hii. Hii anakutolea mfano kwa sababu kashaiumba. Unajua kabla kuumbwa chochote kile, wanasayansi wao wanasema kulikuwa na njia 4 za asili. Sawa? Wanasema kuna nguvu 4 za asili. Waarabu wanaita arba'u an-nafil. Nguvu 4 za asili wanasema maji, moto, gesi. Umeelewa?
Ndio.
Hizi tatu na udongo.
Sawa
Wanasema hizi zilisuguana kwa muda wa miaka bilioni 15.
sawa sawa.
Zilifanya ule msuguano, kikatokea kitu kinaitwa the Big Bang, yani ule mlipuko mkubwa baada ya msuguano. Lakini haya Mungu ameyasema katika Qur'ani, awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqa, mbingu na ardhi kwa zimeambatana hivi. Fafataknahuma, ndo fataki tukapiga. Shule mnaita kwamba ule ndo Big Bang, ule msuguano baada ya kudumu sana kikatoni. Wakati fataki inatokea, si kwamba ziliumbwa mbingu. Mungu anasema wahi ya dukhani, zilikuwa kama moshi kwanza kabla kuumbwa. Shule mnasema ilikuwa interstellar cloud ambayo iliumbwa maeneo hapa, au nebula ndo ziliumbwa hapo. Ndio unapata nyota, unapata kawakibu, unapata dunia zinatoka hapo, ndo ziliumbwa mahala hapo. Kwa hiyo Mungu alishaelezea huu mfumo wa uumbwaji. Kwa hiyo Mungu anaposema mbingu na ardhi zimeumbwa kwa siku 6, alafu kwa akasema mbingu 2, ardhi 2, 4 vilivyomo ndani yake inakuwa siku 8. Lakini Mungu alisema kwa hesabu mnayohesabu nyinyi mnapata 8, lakini kiukweli ni 6. Kwa nini zinakuja 6? Kwa sababu mbingu na ardhi zilikuwa hivi wakati zinaumbwa. Hapa ziliumbwa kwa siku 2. Tumeelewana?
Hapa Sheikh Said ziumbwa kwa siku ngapi?
2.
Hapa ndo kikatokea, wenyewe mnasema miaka bilioni 15. Kikatokea kitu kinaitwa the Big Bang. Si tunaita fafataknahuma, Mungu akazifanya hivi. Sio ushanipata, akaziachanisha.
Kaziachanisha.
Mbingu ikaenda juu, ardhi ikashuka chini. Swali la kujiuliza, mtu akikuuliza mbingu imeumbwa siku ngapi unamwambiaje?
2.
Ardhi imeumbwa siku ngapi unamwambiaje?
2.
Unapata hesabu ya ngapi?
4, siku 4.
Umeona maneno hayo? Na vitu vingine siku nne unapata ngapi?
8.
8, si ndio hapo?
Ndio.
Lakini kiukweli mbingu na ardhi zote zimeumbwa kwa siku mbili.
2.
Kwa mfano umeenda Tanga, umekaa siku mbili na umefanya kazi siku mbili. Mtu akikuuliza Tanga umekaa siku ngapi, utamwambiaje?
Siku 2.
Na umefanya kazi siku ngapi?
Siku 2.
Yeye anahesabu ngapi?
Yeye anahesabu 4.
Lakini kiukweli ulizokaa ndo hizo hizo, umefanyaje?
2. Nimefanya kazi.
Umefanya kazi. Sawa sawa na kuchukua gogo lako ukakata ile gogo ukatumia siku mbili, lakini vikatoka vipande viwili. Leo ukatembea na kipande cha kwanza, mtu akikuuliza iko umetumia siku ngapi, utamwambiaje?
Siku 2.
Kesho ukatembea na chengine na iko umekata siku ngapi?
Siku 2.
Yeye anahesabu ngapi?
Siku 4.
Lakini kiukweli ndo Qur'ani hiyo.
Siku 2. Mashallah. Oh.
Qur'ani raha sana. Kwa hiyo hii aya mimi niliona jamaa anavyoifanua, wala yaghurrannakum billahi algharur, akasema asikudanganyeni na Mwenyezi Mungu mdanganyifu, akatafsiri hivyo. Sio sahihi tafsiri hiyo. Wala yaghurrannakum, kuna nuni thaqil tauhidi, taukid, manake unatakiwa urudie mara tatu tatu, asikudanganyeni, asikudanganyeni nyie, asikudanganyeni nyie. Billahi, bau ni harfu jari muradif, sio?
Mashallah.
Umenielewa? Kuna vitu hapa vimetolewa ndani yake.
Ndio.
Qur'an tamu sana, ndio maana Farsi alivyotafsiri. Umeelewa tafsiri? Rudia Farsi kasemaje
Inasema
katika 31 33. Farsi anavyojua lugha kwamba hapa kuna vitu ambavyo vimeondoshwa katika hii aya ambavyo unatakiwa viwepo ndani yake, alitupa tafsiri moja ambayo ilikaa vizuri sana, ambayo kila mtu anaweza akaielewa hiyo tafsiri. 31 33 Qur'ani, 31 33 Al-Karim. Itazame Farsi namna alivyotafsiri. Umeipata?
hii ipo kwenye 34. 31 haitatafsiriwa.
Eh?
31 haitatafsiriwa. 33.
Sura ya 31 aya 33.
Aya 33. Kwa tafasiri yake inasema, enyi watu mcheni Mola wenu na iogopeni siku ambayo baba hatamfaa mtoto wake wala mtoto hatamfaa baba yake hata kidogo.
Tafsiri yake. Ndio. Ndio.
Bila shaka ahadi ya Mwenyezi Mungu ni haki. Basi yasikudanganyeni maisha ya hii dunia.
Umeona maneno? Umeona eh?
Ndiyo. Yasikudanganyeni maisha ya hii dunia.
Ndo fala yaghurrannakum, yasikudanganyeni maisha ya hii dunia eh?
Ndiyo. Wala asikudanganyeni yule mdanganyi mkubwa Ibilisi katika mambo ya Mwenyezi Mungu.
Ndio hiyo ya tafsiri yake sasa. Kwa hiyo kuna vitu hapo lazima viingie ndani yake kutokana na harufu jari. Wala asikudanganyeni katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Algharuru ndio anakuwa failu yule ibilisi anayefanya kazi ya kudanganya. Hii Qur'ani bwana, watu wasisome some tu kama gazeti.
Oh.
Kuna vitu lazima uvipate ndio uweze kutafsiri. Watu wamepitwa mabingwa kuja kuona wewe tofauti katika Qur'ani sasa hivi, pangu pakavu tia mchuzi una lolote. Kwa hiyo tafsiri sahihi ndio hii, lazima ukae chini usome ndio uweze kutafsiri Qur'ani. Sio Qur'ani ni tafsiri ya tafsiri tu. Kwa hiyo tafsiri sawa ni hiyo kwamba sikudanganyeni katika majambo ya Mwenyezi Mungu yule mdanganyifu, sawa sawa na kusema wala asikudanganyeni na mchungaji mwenye kudanganya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tuseme mchungaji anadanganya, sio? Maana Kiswahili chako kibovu.
Sawa sawa.
Tafsiri ya hapa manake kuna mtu anafanya kazi ya kukudanganyeni akikwambieni mchungaji wenu 1 2 3, huyu asikudanganyeni.
Sawa sawa.
Ndio tafsiri yako.
Sawa. Sawa sawa.
Umeridhika bwana?
Nimeridhika. Shekhe kamalizia aya hii kusema tukae chini na tusome ili tupate kuelewa. Lakini Sheikh Shafi, tunaelekea ukingoni wa kipindi. Kabla hatujafunga, nilikuwa na mambo mawili ya kunyiongeza.
Sawa.
Tupo katika kipindi cha sikukuu za Christmas. Sikukuu hii ya Christmas ambao kwamba kuna Waislamu wapo baadhi yao wanaoshiriki. Lakini kabla hatujajua Christmas ndani yake, mimi nilitamani pamoja na wenzangu ambao kwamba wanafuatilia Christmas ni nini, na je, Huyu anayemfananisha kuzaliwa kwa siku hiyo ya tarehe 25, je, ni kweli Yesu amezaliwa tarehe 25? Je, kwa Muislamu yafaa yule ambaye kwamba anashiriki kwa namna yote kuifata hii Christmas? Je, yafaa? Kwa uchache wako Sheikh Shafi, karibu.
Kwanza haifai kwenye Uislamu, ni kosa Muislamu kusherehekea Christmas kwa sababu ni sikukuu ambayo imetengenezwa. Wenzetu wana itikadi kwamba Mungu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12 akiwa mfano wa mwanadamu. Sasa kwanza ni makosa makubwa sana kudai hivyo. Ni makosa makubwa, lakini Christmas yenyewe tarehe 25 mwezi wa 12 hakuzaliwa Bwana Yesu. Kwa sababu gani? Tusome kwanza Luka 1:26. Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwa mwanamwali bikira aliyeposwa na Yusufu wa mbali ya Daudi. Na bikira huyo jina lake ni Mariam. Akaingia nyumbani kwake akamwambia, salamu uliopewa neema, maana Bwana yu pamoja naye. Akafadhaika sana kwa maneno yake akisema, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Mwezi wa sita taarifa ya mimba inaingia. Mwezi wa saba Mariamu kashika mimba. Hesabu mpaka mwezi wa 12 tarehe 25 inakuwa miezi mingapi?
Midogo sana. Midogo sana.
Midogo.
Sana. Mimba haiwezi kuzaliwa kipindi
Haiwezi kuzaliwa kwa kipindi hiko. Kwa hiyo kwanza hii unafuta kwamba hili swala kwa mujibu wa kalenda au kwa mujibu wa Biblia halikubaliani. Lakini tarehe 25 mwezi wa 12 duniani yalitokea matukio matatu. Tukio la kwanza ni kuchana chwana kwa vitabu vya Mungu. Makabayo wa kwanza 1:54, mwenye kutaka ushahidi akasome. Vitabu vya Mungu vilichukuliwa na vikachana chana. Lakini tukio la pili la tarehe 25 ni kuachiwa huru mfungwa gerezani. Ukisoma Yeremia 32:51, mfungwa anaachiwa tarehe 25 mwezi wa Kislevu, ndipo anaachiliwa huru gerezani. Lakini tukio la tatu ni la kuzaliwa mtoto wa zinaa anaitwa Tammuz, ambaye aliishi katika mji wa Babeli na watu walikuwa na babake anaitwa Nimrodi aliyejitangaza kwamba ni Mungu, na Semiramis akajitangaza kuwa ni Mungu. Nimrodi alikuwa anaabudiwa na watu wake akitangaza kwamba yeye ni Mungu. Siku moja kuonyesha kwamba huyu hakuwa Mungu, Mungu alitoa roho yake Nimrodi. Unajua mwanadamu lazima afe. Usiku akakaa kikao kujadili tunafanyaje, na huyu watu wanamhesabia kuwa ni Mungu. Wakamwambia Semiramis, beba jukumu kwamba huyu tutamzika, lakini beba jukumu la Mungu kwamba hayupo tena. Akasema haiwezekani hilo jambo. Sasa nifanyeje? Wakamwambia basi wewe tutamzika, alafu watu wakitaka kumwabudia Mungu wao utasema Mungu wenu kafanya safari kwenda katika jua. Wakachimba shimo wakamfukia. Baada ya wiki watu wanataka kufanya ibada ya Mungu wao, akamwambia Mungu wenu amefanya safari kwenda katika jua. Kwa hiyo mnapoliona jua, mkishatoka kukoga, mkipigwa na miale ya jua, mtakuwa mnafanya kazi ya kumwabudia Mungu wenu aliyefanya safari kwenda katika jua. Ikaitwa siku hiyo Sunday, ni siku ya kulitakasa jua. Leo tukizungumza Sunday tunasema ni Kiingereza, ni Jumapili. Lakini Kiingereza gani? Sunday ni Jumapili. Sunday ni mkusanyiko maneno mawili ya lugha ya Kiingereza, sun and day, manake jua na siku. Kwa hiyo ni siku ya kumwabudia Mungu jua aliyefanya safari kwenda katika jua. Lakini siku hii duniani kote ikawekwa kila siku ya Jumapili lazima tupumzike. Kwa nini? Kwa sababu tunafanya ibada ya kumtakasa Mungu aliyefanya safari katika jua. Lakini Jumapili ni saba, tutaifanyaje saba ndio kuwa Mungu wa kwanza wakati ana namba 7? Wakasema wataalam, dunia lazima ibadilishwe namba, 7 itakuwa 1 na 1 itakuwa 7. Na ndio maana leo saa yako inaonyesha saa 7, unamwambia inaonyesha mshale wa 7, unamwambia mtu saa ngapi?
saa moja.
Saa 1.
Na ikiwa namba moja itasema saa 7.
Saa 7. Kwa hiyo manake sasa mzunguko ndo ukawa hivyo wa kukubalishwa uongo kuwa ukweli. Na ukienda katika Biblia kitabu cha Ufunuo ndo unapata maneno 666 Vicarius Filii Dei. Yaani dunia itakwenda mbeleni itaongozwa na namba 66 ndio sasa. 7 ukitoa 1 unapata ngapi? 6. Sasa hivi ni saa 2, mshale unaonyesha kwenye 8, 8 ukitoa 2 6. Ikiwa saa 3 mshale utaenda kwenye 9, 9 toa 3 6. Ikiwa saa 4 mshale utaenda kwenye 10, 10 toa 4 6. Ikiwa saa 5 mshale utaenda 11, 11 toa 5 6.
6
Ikiwa saa 6 mshale utaenda kwenye 12, 12 toa 6.
6.
Tunaongozwa tayari, dunia imefikia huko.
No.
Lakini Semiramis akapata matamanio ya kimwili ya mwanadamu, akaingilia na waziri wa mume wake kwa kumwahidi vitu vingi, akapata ujauzito.
Watu wakahoji, Mungu wetu katawanyika kufanya safari katika jua, ujauzito umeupataje? Akasema, wakati nafanya ibada kumwabudia Mungu wenu aliniangaza kwa mianzi ya jua, na ndio maana nimepata ujauzito. Tarehe 25 mwezi wa 12 akazaliwa mtoto saa 6 ya usiku, usiku wa zinaa, anaitwa Tamuzi. Kwa hiyo tarehe 25 mwezi wa 12 ni sikukuu ya kuzaliwa mtoto wa zinaa, anaitwa Tamuzi. Upo shehe?
Ni
Watu wakae darasani wasome vitu hivi. Mimi sifanyi muadhara kwa sababu ya kumchukia Mkristo. Mimi ninasikia uchungu, kwa nini hao wanapotea?
sawa.
Yaani najisikia uchungu sana. Alafu nasikia uchungu kuona baadhi ya watu wanashambulia Uislamu. Yaani leo umefika mahala mtu anaushambulia Uislamu, anamshambulia Mtume, unamuuliza una Muhammad anakosa gani? Hana. Uislamu unakosa gani? Hana. Yaani watu wamepandikizwa chuki kuchukia Uislamu. Qur'ani huwezi kuikosoa. Hata siku moja huwezi kuikosoa Qur'an. Yaani Qur'an kitabu ambacho kimepangilika kabisa, hakuna mjanja yoyote anaweza kutia doa katika Qur'an wakati Mungu kashasema hiyo ni Qur'an ya kwangu. Hii Qur'an hakuna mjanja hata mmoja anaweza kutia doa. Tunajua na juzuu 30, ina sura 114, ina aya 6286, ina maneno 76440, ina herufi 322,373. Wenyewe tumeikamata. Hakuna mpumbavu wowote, hakuna mjinga yoyote anaweza kutia doa katika kitabu ambacho Mungu kakiteremsha. Mungu alishamaliza dhalikal kitabu la raiba fi. Qur'ani haina shaka yoyote, haina shaka. Kristo hawana ujanja kuchukua Qur'ani afu wakatoa makosa. Yaani mimi na ujanja ngote Qur'ani iwe na makosa nibaki kwenye Qur'ani? Haiwezekani. Hii Qur'ani mimi naiamini haina makosa, na ndio maana hapatikani Mkristo, hapatikani mtu yoyote anayekuja kutoa makosa katika Qur'ani. Kitabu kimeshuka hivyo hivyo na kitaondoka, hakuna yoyote atakayetia makosa. Mungu katika 15:9 anasema yeye ndio anahifadhi Qur'ani, hakuna mtu anayetia makosa.
No.
Hakuna.
Kweli. Hakika.
Hakuna anayetia makosa.
Hakika.
Na mimi nakaribisha kama kuna mtu ana hoja katika Qur'ani alete. Alete kabisa, wala asiwe shida. Hii Qur'ani kama kuna mtu ana hoja alete. Lakini kitabu kimekamilika kila idara. Kila sila sisi hatukisomi tu Qur'ani.
Sawa sawa. Tumalizie na ile clip ambayo kwamba ilikuwa inatembea sana mitandaoni.
Ndio.
Ile clip kuna jamaa alikuwa akizungumza kuhusu mfanano wa Yesu. Mfanano wa Yesu ambaye ni Nabii Isa. Kama sikosei.
Yule alitoa 18, alisema nabii anayefanana na Musa ni Yesu. Lakini yeye kathibitisha kwamba nabii anayefanana na Musa anasema ni Yesu. Hali ya kuwa kuna siku anatokea anakwambia Yesu ndiyo nani? Ndiyo Mungu. Lakini leo kathibitisha nabii anayefanana na Musa ni Yesu. Mimi nataka nifundishe Yesu afanane na Musa kutokana na nini? Na kumbukumbu. Hebu soma 18:18. Huu ndio utabiri aliosema yeye.
Mimi nitaondokoshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe.
Tulia hapo. Tatizo limeanza hapa. Mungu anamwambia Musa, mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao. Umeelewa?
Ndio.
Umeelewa? Rudi 15.
Bwana Mungu wako atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama.
Basi natosha. 15 inasema Bwana Mungu wako atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako. Ndugu zako. Sawa. 18 nenda inasema mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao. Muona Kiswahili kilivyo?
Sawa.
Kuna neno zako na kuna neno zao. Zako ni nyinyi wenyewe. Sawa? Ndio ndugu zako ni nyinyi wenyewe. Lakini mimi nitawaondokesha nabii miongoni mwa ndugu zao. Yaani wana wa Israeli wote wale wanaambiwa nabii atatoka miongoni mwa ndugu zao. Sasa tunakielewa Kiswahili?
Sawa.
Umekielewaje?
No. Anasema mimi nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao.
Yaani hawa wanaoambiwa hapa ni wana wa Israeli wote.
Sawa sawa, ndugu zao.
Yaani kutoka kwa ndugu za wana wa Israeli ndo atatoka nani?
Israeli. Sawa sawa.
Nabii.
Sasa huyo nabii hatafutwi kwa Waisraeli, anatafutwa kwa nani? Kwa ndugu wa Waisraeli. Hapa gumu kupaelewa.
Kabisa.
Mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao.
Sawa.
Hawa ni Waisraeli wote tumewakusanya.
Sawa.
Mungu anasema kutoka katika ndugu za Waisraeli,
Nitaondokeshea.
sio katika wao.
Hapana.
Sheikh Said, kweli unanielewa, lakini napata shida
Kiswahili kigumu sana hichi.
eh?
Kiswahili kigumu sana.
Mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao. Wanaoambiwa hapa ni Waisraeli. Wanaambiwa nyinyi Waisraeli nyie, Mungu ataleta nabii miongoni mwa ndugu zenu. Sasa hawa ndo Waisraeli, ndugu zao kina nani sasa?
Ndugu zao wana Israeli tu.
Eh?
Wana Israeli.
Ndugu zao sio Waisraeli, watakuwaje Waisraeli?
Wakina nani?
Tuwatafute ndugu za Waisraeli kina nani ambako huko ndo atatoka nabii.
Ala. Sawa sawa, sawa sawa.
Eh?
Sawa sawa.
Umeelewa?
Ndio, hapo sasa nishakuelewa.
Ushanielewa?
Nishakuelewa.
Mfano wewe uko gani?
Ukoo kwa maana ile jina la mwisho lile kwa kina Kisimikwe.
Kisimikwe. Mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao. Uko wenu, ndugu zao uko wenu, ndo atatoka nani?
Ala, sawa sawa.
Kwa hiyo sio uko wenu manake.
Wengine
Sio katika nyinyi.
ila nyinyi mna ndugu zenu. Hao ndugu zenu ndio atatokea nabii.
Ndo atatoka nabii. Pagumu sana hapa, watu hawezi kuelewa.
Yaani sawa sawa na kuambiwa kijiji hichi hatotoka huyo mtu, atatoka kijiji cha pacha ya pili.
Kijiji msimtafute katika kijiji chenu.
Kijiji kingine ndio atatoka.
Na ndio maana mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao. Hawa wanawaambia ni Waisraeli wote, kutoka kwa ndugu za Waisraeli kule ndo atatoka nani? Nabii.
Nabii.
Ndugu za Waisraeli ni nani? Oh.
Sawa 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 sawa.
Umepaona? Ah, Sheikh Saidi umepaona?
Hapo nimekuelewa sana, nimekuelewa sana.
Eh? Kwa hiyo sasa utaka kuwatafuta ndugu wa Israeli, lazima sasa kwanza uje Galatia 4 mstari wa 21. Tusome Galatia 4 mstari wa 21. Galatia 4 mstari wa 21. Tutawapata wala tusiwe na haraka. 21. Soma hii.
Niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria,
Niambieni nyinyi mnaotaka kuwa chini ya sheria,
je, hamuisikii sheria?
Ndiyo.
Naendelea.
Endelea.
Kwa maana imeandikwa juu ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili,
Ibrahimu alikuwa na wana wawili,
mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana.
Mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana. Endelea.
Lakini yule mjakazi alizaliwa kwa mwili,
Yule mjakazi alizaliwa kwa mwili,
yule wa muungwana kwa hasadi, kwa ahadi.
Kwa nini? Kwa yule wa muungwana kwa ahadi. Endelea.
Mambo haya husemwa kwa mfano, kwa maana hawa ndio kama maagano mawili, moja kutoka mlima Sinai lizaalo kwa utumwa, ambalo ni Hajiri.
Ndiyo. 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 Haji, ndiyo.
Maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni.
Arabu inatosha. Ibrahimu kumbe alikuwa na watoto hawa. Twende vizuri Sheikh Said, nataka nikufundishe na Mkristo nimfundishe.
Ndiyo,
Ibrahimu alikuwa na watoto hawa wawili, asante.
wawili.
Ismaili na Ishaka. Tumeelewa? Ismaili na Ishaka. Mtoto wa kwanza ni Ismaili, wa pili ni Ishaka. Ishaka anamwita Ismaili kaka. Ismaili anamwita Ishaka mdogo wangu. Kutoka kwa Ishaka akazaliwa Yakobo. Umeelewa? Kutoka kwa Yakobo wakazaliwa wana wa Israeli. Sio, unanipata Sheikh Saidi hapo nisije nikakuacha ujue. Kutoka kwa Isihaka wakapatikana Waisraeli. Umeelewa?
Ndiyo,
Kutoka kwa Ismaili wakapatikana Waarabu. Nisikuache hapo.
ndiyo,
Kwa Ismaili wametoka, kwa Isihaka wametoka, Wakati Ismaili na Isihaka
Waarabu Wanaisraeli. Yaani uzao mmoja.
mtu na mdogo wake. Kwa hiyo Waisraeli wakiwataka ndugu zao watawapata kwa nani?
Sawa sawa.
Kwa Ismaili.
Ismaili. Sawa sawa kabisa.
Kwa Ismaili ndio wametoka nani?
Waarabu.
Waarabu. Kwa hiyo Waisraeli wakiwataka ndugu zao wanawatafuta watoto wa baba yao mkubwa ambaye ni Ismaili.
Ismaili. Naam.
Na watoto wa Ismaili wakitaka ndugu zao watawatafuta watoto wa baba yao mdogo ambaye ni Ishaka. Kwa hiyo Waisraeli ndugu zao ni Ismaili ambao wametoka
Ismaili. Kwa
Waarabu.
Waarabu.
Mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao. Kwa hiyo kutoka kwa ndugu wa Waisraeli atatoka nani?
Waisraeli atatoka nabii.
Na huyo Waisraeli ndugu zao ni nani?
Akina Ishaka, Ismaili na wale Waarabu.
Waarabu ndio ndugu zao sasa.
Sawa.
Kwa hiyo sasa wana wa Israeli wakitaka kuwatafuta ndugu zao lazima watafute watoto wa baba yao mkubwa ambaye ni Ismaili. Na Ismaili akitaka Waarabu wawatafute sasa ndugu zao, watawatafuta watoto wa baba yao mdogo ambaye ni Ishaka. Kwa hiyo Mungu anasema mimi nitawaondokesha nabii miongoni mwa ndugu zao. Yaani wana wa Israeli wote wote unawakusanya pamoja, alafu ndugu katika ndugu wa wana wa Israeli, sio wale wa Israeli, ndugu zao wa Israeli ndio wanatakiwa atoke nani?
Ndugu zao nabii
Nabii. Na ndugu wa Israeli tumeona ni watoto wa Ismaili ambayo ni Waarabu.
Waarabu.
Kwa hiyo Waisraeli wanapotaka kutafuta ndugu zao lazima watafute Waarabu kwa sasa watoto wa baba yao mkubwa. Na Waarabu wanapotaka kutafuta ndugu zao lazima watafute Waisraeli kwa sababu watoto wa baba yao mdogo. Sijui umenipata Sheikh Said hapo.
Sawa sawa. Hapo nimekuelewa sana, na kwa faida ya watazamaji wetu wa chaneli ya Ustadh Shafii Online TV watakuwa wameelewa, lakini wamepata faida na wamezinduka sasa, akili zao zimefunguka kwa yale ambayo leo tumeweza kuyajadili, na wamekuwa au walikuwa na hofu nayo wasiwasi juu ya aya hizi au juu za mfananisho wa uchambuzi wale ambao kwamba walipita kuzitafasiri tofauti. Kwa muda huu ndugu zetu, tunaomba kabla ya kufunga kipindi tuchukue muda mchache wa kuwashukuru ninyi kuwa pamoja nasi tangu hapo awali mpaka hivi sasa. Lakini kubwa zaidi tunahitaji kwenu, tunahitaji nini? Tunahitaji support. Support si ya kutuangalia na kukomenti na kuweza kutupa hamasa namna gani tofauti tofauti, lakini support ya kuendesha vipindi hivi, kwa maana ili wewe vikufikie vinahitaji kamera tofauti na hizi. Sasa tunaweza tukasema ili ipatikane kamera lazima tuweze kuwazima sehemu au kwa maana ya kukodi. Lakini vile vile hizi safari za kuweza kutoka, kama Sheikh alivyoeleza pale awali kwamba alikuwa katika safari ambayo inahusu kudai, kwa maana kwenda kutangaza dini ya Mungu kwa wale watu ambao walipita kwa machafuko ya kiimani, yeye ndiyo ameenda huko, lakini hatukuweza kuyaona matukio ya huko. Ni kwa sababu timu tunayo, lakini hatuna watu wa nyuma yetu ambao kwamba wanaweza kutusapoti katika vifaa, aidha kutupatia vifaa ambavyo kwamba vinaweza vikarusha matukio haya live na kuona changamoto ambao kwamba zipo vijijini, kwa sababu
Na Sheikh Said, kifaa cha live kinauzwa. Kwa hiyo mtu mmoja anaweza kutufanyia tukapa mpango kifaa cha live kimoja, akatupa na kamera moja yenye kuonyesha live, basi tumemaliza.
sawa sawa, anaweza akajitokeza akasema bwana mimi sawa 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 sawa
Yaani kifaa ni milioni 1. Mtu mmoja tunaweza kusema kama watu wanaweza kudhamini mipira, tashindwa milioni 1 kununua kifaa cha live, tunakuwa tunakwenda live kila sehemu inshallah.
sawa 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 sawa, so kweli, sawa sawa. Lakini hapo hapo nikazie Sheikh Shafi, itakuwa taniwia radhi kidogo kwamba siku crash kauli zako, lakini sasa hivi kumeingia na ule mkanganyiko wa utapeli. Sisi kwa niaba ya timu nzima ya Ustadh Shafii Online TV hatuna ulazima wa pesa yako kwa yale ambayo tunayataka. Hutuamini au umeweza kusapoti kwa namna fulani, unao uwezo wa hicho kitu kukinunua na kutuletea, basi namba zetu zitapita hapo chini na utawasiliana na sisi ili uweze kukabidhi kifaa hicho kwa Sheikh Shafi. Lakini vile vile umeweza kutuma pesa, basi pia pesa itapokelewa na vile vile utaona athari ya pesa yako kile kitu ambacho kinaenda kufanyika. Na ili uweze kuona kwa maana yale matukio sasa tutakuwa tunayarusha live, Na kuweza kupata usafiri, maana sasa hivi pia changamoto usafiri, hatuwezi kusafiri timu nzima kama hivi kurusha matangazo mpaka urudi ndo tunasimulia.
Yani kama tutapata hata gari tu ndogo ya kupakia watu 4 5, basi tutakuwa tunafanya safari za kwenda vijijini kwa uzuri sana.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini pia niwaombe marafiki zangu, maswahiba zangu, washikaji zangu. Mimi na marafiki wengi sana, afu naamini mnanipenda kupita kiasi. Basi mimi kunipenda kwenu, supportini dini yake Mwenyezi Mungu ya vifaa na safari za kwenda vijijini kufanya kazi ya Allah. Mimi binafsi namba yangu ni 0716 74 74 59. Nimeamua kutoa namba yangu mwenyewe ambayo utaishika ili tuendelee mbele, lakini tunaomba sapota zenu. Makafiri tuacheni sisi, hatutakula nao sahani moja.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Wala hakuna swali lolote ambalo, wala hakuna hoja yoyote iliyokuwa kubwa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Nyinyi mtakapoweza kuyafanya haya, basi shekhe hawezi kusita kukanyaga mji wowote, kwa sababu atakuwa au mtakuwa mmewezesha kwenye upande wa usafiri binafsi, lakini vile vile vifaa ambavyo kwamba vitaenda kurekodi matukio haya. Tukumbuke tu hii ni kazi ya Mungu na hakuna wa kuwalipa au kutulipa sisi isipokuwa Mungu mwenyewe. Tufanye kilillahi tuweze kuyatarajia yale ambayo ametuahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kufika mpaka hapa mwisho, tunawashukuru kwa pamoja nasi na musisite kusubscribe. Ukisubscribe ndio utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kwa upande wa YouTube. Ustadh Shafii Online TV ni nyumba ya elimu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.